Usiwe na kuwanyanya, usiwe na kusunguka sunguka, kwa sababu hapo hapo unapotulia ndipo Bwana anataka akutane na wewe, ama ndipo Bwana anataka aachilie baraka zako. Unapotulia na kumngoja Bwana, imani yako iwe kwake. Kwa sababu unaweza ukatulia na usimngoje Bwana, utakuwa unafanya kazi bure. Lakini unapotulia na mngoje Bwana, imani yako iwe kwake, itakuwa kwako bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi msomaji,
Kitabu cha Ruthu 1 kuanzia 1 mstari wa kwanza. Hapo zamani waamuzi walipokuwa wanatawala, njaa ilitokea katika nchi. Mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaondoka akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrata wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wanawake wa Kimoabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la pili Ruthu. Baada ya kukaa huko miaka 10 hivi, wote wawili Maloni Kilioni wakafa. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia.
Baba, lipake neno lako mafuta. Mtumishi wako ninapoenda kusemezana na watoto wako, uinuliwe na upewe sifa, ujitwalie na utukufu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi hii ambayo ilikuwa na baba, ikawa na mama na ikawa na watoto wawili. Watu hawa walikuwa ni watu ama nchi ambayo ilikuwa inamjua Mungu na inamuelewa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba baba huyu aliitwa Elimeleki, mama akaitwa Naomi. Watoto wao vijana wawili wa kiume, mmoja akaitwa Maloni na mwingine akaitwa Kilioni. Bwana Yesu asifiwe. Hii familia ama huyu mama alikuwa amebarikiwa na watoto na alikuwa amebarikiwa na mume. Na katika nchi yao ya Bethlehemu ya Yuda wakawa wako kule, hiyo ndiyo mahali pao pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko inaniambia ya kwamba kukaingia njaa katika ile nchi ya Bethlehemu ya Yuda, pakaingia njaa. Ambia, na palipoingia njaa, sijui ni mama alikuja na wazo ama ni baba alikuja na wazo ama ni watoto walikuja na wazo ya kwamba hii njaa hatutaweza kuvumilia. Hata wewe si hutaweza kuvumilia njaa. Unaweza ukavumilia njaa? Sasa ukikosa unafanya aje? Unahama. Bwana asifiwe sana. Unahama kwako? Haya, unahama kwenu ukipata njaa. Kukawa na njaa katika nchi ya Bethlehemu ya Yuda. Na watu hawa wakaamua, kwa sababu kuko na njaa, hatuwezi tukatulia hapa, hatuwezi tukavumilia. Wapendwa, ni vizuri sana kutulia mahali ambapo Bwana amekupa nafasi ya kukaa. Watu hawa ilikuwa ni familia ambayo imejaa, ilikuwa ni familia ambayo imekamilika, lakini kwa hatari moja, kukosa kutulia kukawaletea madhara. Pigia Yesu makofi. Kukosa kutulia kukawaletea madhara. Nataka nikwambie hata wewe kukosa kutulia kwako na kumngoja Bwana kwako kunaweza kukakuletea madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukosa kutulia kwako, kukosa kumngoja Mungu kwako kunaweza kukakuletea madhara. Unauliza mhubiri, kwa njia gani? Watu hawa walipogundua kwao kuna njaa, elewa wao walijipanga kivyao, lakini hakukuhama watu wote katika hiyo nchi. Ni wao tu walileta huo uamuzi ya kwamba sisi hapa hatutakaa kwa sababu kuna njaa.
Sisi hapa hatutaweza kutulia kwa sababu kuna njaa. Kama vile wengi wetu ama Wakristo wa sasa, kutulia kwao inakuwa ni ngumu. Yaani mtu anatafuta kisababu ama kisababu kandogo tu kakumuondoa mahali Bwana amemuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafuta kakitu tu kandogo kakukuondoa katika, aujui ya kwamba tulia tu hapo Bwana akukute hapo ama akushughulikie ukiwa hapo. Hapana, wewe unajiondoa. Basi watu hawa walikuja wakakaa tutaondoka tutaenda mpaka nchi ya Moabu. Elewa sasa hapa tujue ya kwamba Bethlehemu ya Yuda ni watu ambayo wameokoka, lakini kule Moabu ni watu ambayo wanakuandalia. Unatoka unaenda kuabudu miungu ya sanamu. Si pepo, ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Wakang'oka yeye huyo mama Naomi, mume wake, watoto, wakaenda Moabu. Na walipoenda kule Moabu, kile kiliwapata kule Moabu ni wao wenyewe wanajua, kwa sababu walikaa kule. Ndio maana nimekuambia unaweza ukajiondoa mahali ukajiletea shida kule mbele. Kuwanyanya sio kitu kizuri, kutotulia sio kitu kizuri. Nikatangulia kukuambia ya kwamba tulia, umgoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kule Moabu, wakakaa kule Moabu yapata miaka ngapi? 10. Bwana Yesu asifiwe. Wakatulia kule, wakakaa kule. Vijana wakaona wasichana, wakaoa wasichana wa Kimoabu. Elewa, hawa watu ni watu wameokoka na watu wasiokoka. Wakaoa wasichana wa Kimoabu. Maloni akamuoa Ruth, Kilioni akamuoa Orpa. Wakakaa, wakakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati Elimeleki akafariki, akabaki ni mama na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu hatari ya kuhama. Hiyo ni hatari ya kuhamahama hovyo hovyo. Huenda wangetulia kule kwao, njaa shibe ingepatikana, hakungekufa mtu. Lakini hauwezi kujua kama hii ni ghadhabu Mungu aliachilia, ni kwa sababu ya kukosa kumwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafa yule baba, akabaki mama, wakabaki na watoto. Wakakazana, wakaoa, wakakaa na wake, hawakufanikiwa kupata watoto. Maandiko haijaniambia hivyo, labda kule mbele. Walipokaa kule, vijana nao wakafa. Wa kwanza akaenda, wa pili akaenda. Hatari ya kusunguka sunguka, hatari ya kutotulia mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Labda mtu anasema hata wangekaa huko kwao wangekufa. Ungejuaje wangekufa? Kwa sababu walitoroka njaa wakaenda kwa kushiba. Kwa nini utoroke njaa uende kwa kushiba na ukufe? Nikakwambia tena, huenda ni Mungu alitaka kuwaonyesha mimi ni Mungu ninaweza kushibisha na mimi ni Mungu ninaweza kuachilia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mahali ambapo Mungu amekuweka, hata kama ni kazi yako, kwa biashara, mahali umeajiriwa, mradi tu haujafutwa kazi, tulia hapo mpaka Bwana akuinue ama akupeleke mahali anakupeleka yeye mwenyewe, lakini si wewe uachilie uamuzi wako na ujifanyie vituko vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Usijifanyie uamuzi wa haraka. Usijifanyie uamuzi wa haraka kutoka kwa Mungu na kuingia mahali Mungu hayuko. Ni sawa, unaweza enda ubiri injili kule watu wajue Mungu. Ilifanyika hivyo, lakini ilifanyika too late. Wakati watoto wamekufa, wakati baba amekufa, too late. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukuwe na uamuzi, tukuwe na kuamua. Utulie pale huko. Ni kitu gani Bwana atakufanyia pale? Akufanyie. Kaa hapo.
Hata asipokufanyia kaa hapo, kwa sababu hujui ni wakati gani anaweza kuja akakufanyia. Unanyanya hata atakufanyia wapi? Atakubarikia wapi? Akuja akuta wewe ulikuwa Great Harvest. Mara kidogo kidogo uko sijui wapi. Amekuja na baraka. Yule jamaa alikuwa anakaa hapa kwa foot drum. Anaangalia, anaona ni mwingine, anasema hii baraka haikuwa ya huyu. Nilikuwa ninaletea yule, anakaanga wapi? Hapa. Anakukosa, anarudi nayo. Kitambo akufikirie kule uombe maombi ya hapo, afikirie ya kwamba sasa baraka zitatransferiwa huko, utachukua muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Ninaongea na mtu lakini. Luka 4:4. Mtu mmoja aliyemtegemea mwanadamu, aliyetegemea wazazi wake, aliyetegemea wale walimbeba wakampeleka wakamweka mahali pa kuombaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu ametokelezea, anamuuliza wataka nikufanyie nini? Anasema Bwana, sina mtu wa kunitupa birikani wakati maji inatibuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka imani yake kwa ndugu zake wale walienda wakamweka pale mahali pa kuomba. Akajua hawa ndio watakuja wanichukue wanitupe kwa birika. Bwana asifiwe. Yaani watu wanakuja wanamtangulia. Wanamtangulia tu, wanaenda wanaruka kwa hapo wanapona. Yeye ako hapo tu anasema. Bwana anamuuliza nikufanyie nini? Bwana, sina mtu wa kunitupa. Kwa sababu gani? Imani yake ilikolea ya kwamba mimi siwezi. Usiniambie huyu mtu angeweza kujiburuta. Kwa sababu tumeambiwa na maandiko alikuwa ni viwete, vipofu, watu wa kila aina walikuwa ni wagonjwa. Malaika wa Bwana alikuwa anakuja kutibua maji, ikitubuliwa watu wakiingia wanapona. Huyu jamaa amefanikiwa basi kuonana na huyo Mungu live live. Wataka nikufanyie nini? Una visababu kwa sababu ulihama Bethlehemu ya Yuda kwa hivyo hauna sababu ya kumpa Bwana, sina mtu wa kunitia birikani. Bwana Yesu asifiwe. Jivurute kabisa. Jivurute hata kama wewe ni kipofu, enda si vipofu tunakutana nao hata feri. Mtu hata hajashikwa mkono lakini ana kijiti chake. Ana kijiti chake, anajaribu kukusanya kusanya ni wapi anaenda, ni wapi anaingilia. Lakini anajitia moyo katika Bwana. Wale wanapita wampe pesa, wasipompa shauri yao. Lakini amejikaza. Wengine pia unakuta wale walizoea tusipopelekwa na ndugu zetu, tusipopelekwa na wazazi, nisipopelekwa na jirani, kwa sababu yeye ndiye aliniweka hapo niombeombe pesa, asiponikujia sitatoka hapo, sitatoka. Akawa praise God. Heka imani yako wapi? Kwa Mungu. Mungu ndiye ana uamuzi wako, akuponye ama asikuponye, akuue ama asikuue, kwa sababu huja hata uombewe hapo. Pastor Ng'ang'a akasema, nikasikia kilipu yake anasema, sikiza, wale mnakuja hapa niwaombee. Ukija hapa nikuombee ukufe, shauri yako kufa. Na ukija nikuombee upone, pona. Bwana asifiwe sana. Leo acha mtu aje katika madhabahu ya Mungu aombewe akufia hapo kwa madhabahu. Utasikia huyo pastor ni devil worshiper. Huyo pastor ni agent wa kuzimu. Huyo pastor, huyo pastor. Kwani ni pastor amekuua? Si umekuja na miguu yako miwili? Haleluya. Umekuja na miguu yako miwili. Ukakuja ukitaka kuombewa na pastor. Pastor amekuombea. Lakini mwenyewe amesema yako imefika mwisho. Kwa hivyo ninakuchukua. Kuna makosa gani kwa pastor? Tuulizane hapo, kuna makosa gani kwa pastor? Hata huenda alikuwa hajakuwekelea mikono, baba, katika jina la Yesu ponya. Umekuja tu kufika hapo ukaanguka. Imagine pastor ni devil worshiper. Hakukuwekelea mkono, hakukukaribia. Bwana asifiwe. Na wengi wanachukianga Ng'ang'a. Lakini wacha nikwambie vitu vingine ni kweli. Hata kama ana matusi matusi, lakini vitu vingine ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakasirikanga mpaka anaslapu watu.
Hai, shaitani ashindwe. Bwana asifiwe. Za kusilapu nazo ni mbaya. Lakini wapendwa, wacheni nikwambie. Tulia pale huko, Bwana akukute hapo. Akukute hapo akubariki. Akukute hapo akuinue. Akukute hapo akusongeshe kiwango. Naomi alibaki na watoto wamekufa, mume amekufa. Kama alikuwa hawa vijana wangeoa, angebaki peke yake. Lakini Bwana akajua hata kama ndamulisha huyu mwanamke, lakini waacha nimpe wa kumpanguza machozi. Akamwachia wakazawana wangapi? Wawili. Akaja kusikia tena, nimekuambia tabia ya kuwanyanya ni mbaya. Tabia ya kukosa kumngoja Mungu ni mbaya. Akasikia tena kwao Bethlehemu ya Yuda shibe imeingia. Makofi. Akasikia tena kule kwao Bethlehemu ya Yuda watu wameshiba, kuna chakula nyingi sana. Akaokota mguu tena, akajikusanya, akaambia wasichana wake, ijulikane sasa, mimi mume wangu alikufa, watoto wameenda, watoto wangu tafadhali ningewaomba, kwa sababu mimi siwezi nikazaa tena nikapata watoto wa kiume wakakua kiwango ya kwamba watawaoa. Ningeomba murejee makwenu, murudi kwenu. Kwa sababu ameamua kurudi wapi? Kwao Bethlehemu ya Yuda. Anaambia wale wasichana wa Kimoabu warudi kwao. Yaani ina maana huyo mwanamke walienda wakakita mahali sasa kukawa ni kwake. Lakini imefika akawaambia mrudi kwenu, na akawa anawasihi tafadhali mrudi. Maandiko inasema ya kwamba wale wasichana pia walihuzunika sana. Na wakawa wanajuta, kwa nini mama atuambie turudi makwetu? Mama huyu akaletea mpaka wasichana wenyewe shida. Sababu kama hakuhama huko, akaenda huko kwao watoto wake wakaoa, labda wangeolewa na watu huko huko wangekuwa safe. Lakini wasichana walikaa na vijana miaka 10 hawajapata mtoto. Inakuwa sasa wanarudi sufuri. Halafu angalia sasa huyu mwanamke Naomi. Alitoka kule kwao akiwa amejaa, amejaa. Familia imejaa, mama, baba, watoto. Lakini imefika mahali kuna uchungu sana. Hata kama ameamua kurudi, anarudi akiwa empty. Akiwa tupu kabisa, amepoteza watoto, amepoteza baba. Lakini roho ya kutulia ingekuwa kwao. Roho ya akawasihi wale ninawasihi rudini makwenu wanangu, kwa sababu sitaweza tena kuzaa. Wasichana wakalia, wakalia, wakamwambia mama, usituambie, usitusihi turudi kwetu, usitusihi. Lakini wako huwa ni wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako huwa ni wa nani? Ni wako. Msichana mmoja ambaye ni Orpa alikubali kurudi kwa haraka mara moja. Akajua, we mama, hata hujui ulikuwa unaniharibia wakati. Ungekuwa ulituambia kitambo turudi makwetu, mimi hata ningekuwa niliolewa. Ama wewe wataka kusema Orpa alifikiria nini? Juu alikubali, akambusu mama yake vya na akaenda zake. Haleluya! Akaenda. Hivyo ndivyo watu wengi tulivyo, hata katika nyumba ya Mungu, hata katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hautulii mahali pamoja. Ukija kuulizwa unasema nilikwazwa na mchungaji, nilikwazwa na mama mchungaji kwa sababu hakukuja kunitembelea. Wewe ulienda kumtembelea lini? Haleluya. Si tuongeleshane hapa hapa mpaka tuongee vizuri. Mimi si ndio mhubiri? Edwin, si mimi ndio mhubiri? Mimi nimekwazika sana na huyo mama kwa sababu kama Mungu aishivyo, mimi nimekuwa hivi na sijamuona. Wakati nilikuwa hivi mimi mbona wewe hukuja kuniona?
Kwani wewe ndio una mwili wa nyama, mimi nina mwili wa maji? Haleluya. Hiyo ni by the way, tunapita, tuko kwa maandiko. Tunahubiri sawa sawa. Lakini Orpa akawa ni kama alifikiria, we mama wewe hujui vile hata ulikuwa unanichelewesha, ningekuwa niliolewa na nikapata watoto. Akamubusu akaenda kwa stare zake zote. Lakini msichana mmoja aliyekuwa na roho ya Mungu ndani yake, na ninakuombea hiyo roho iwe ndani yako, usiwe mtu wa kuachilia haraka haraka. In fact miaka 10 nimekaa kwa mtu alafu nitoke tu niende hivi hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikikaa hivyo kwa mume, ama wewe pia ukaa hivyo kwa mke, alafu akwambie miaka 10, tokeni rudini kwenu, utatoka wewe? Utaisha hivyo alafu niambie nitoke niende wapi? Sitoki. Hapo ndio naitwa sitoki. Ama utatoka? Na wacheni niwaambie, wale mnaachilia maisha ovyo ovyo, nyinyi ni wajinga. Na si mimi ninatukana. Maandiko inasema kulikuwa na wasichana wapumbavu. Wapumbavu si ndio wajinga? Na werevu. Kwa hivyo usiwe mtu wa kuambiwa tu toka. Unatoka unaenda. Saa zingine jifunze kutulia na kumngoja Bwana. Ruthi akasema, mimi kama baraka zangu hapa kwa Naomi ijulikane mimi sirudi kwetu. Ni nani atasimama aseme hivyo? Katika nyumba ya Mungu nani atasimama aseme ijulikane kama sio madhabahu ya Great Harvest siendi mahali popote? Ni nani atasimama? Ni nani atasimama? Ni nani? Ni nani atasimama aseme kwetu ni kwetu? Hata kama shetani atainuka kwa njia moja ama nyingine, sitatoka, sitaenda hata akinisihi. Wengine tunafukuzwa fukuzwa na tumapepo tule tutoto tutoto. Kama tule unasikia tukipiga ndari tupaka tule tuchanga tumezaliwa. Tunapiga ndari tu tu, unachomoka moja kwa moja. Mchungaji, kuna majini juu ya ndari. Ninaomba kuja uniombee. Pambana na uto ni tutoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata lile likubwa likikuja, anza kupambana nalo, unaliambia katika jina la Yesu. Yaani una imani imani, lakini una imani au una imani? Unaona nitawezwa, nitaweza, lakini pambana hapo hapo. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Unajua usinikaushe kaushe. Mimi nawaambianga nikihubiri msinikaushe kaushe. Bwana asifiwe sana. Hata kama sihubiri ukabarikiwa, piga makofi. Ni nini wewe? Labda wewe ukiambiwa uje uhubiri hapa utatetemeka. Kama kitambo nilikuwa hivyo. Nilikuwa hata ningeambiwa utahubiri. Sasa hiyo nitasoma maandiko yote, hii inakuja, hii inarudi, hii inakuja, hii inarudi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kukosa kuwa na utulivu wa pamoja pamoja. Bwana asifiwe sana. Wewe unakuwa ni kama mtu wako ile wanaambiwanga wana max get set, wakati wowote unaweza go. Haleluya. Ambia mtu mimi sitaondoka. Nitaandamana na Mungu wangu nione anataka nini kwa hey, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ruthi akamwambia, mimi mama sitaondoka hapa, sitakuacha hata kama kijana wako alikufa, hata kama sina watoto, naitwa sitoki. Mwanamke akakita. Mama akatoa mistari yote. Ukisoma hapo kwa Biblia itakwambia. Mama akawa anamueleza vile siwezi kuzaa, nikakuzalia mtoto. Mtoto akakua akakua, akatoa mistari yote, lakini mwanamke akakauka. Kauka hivyo kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama kuna mtu atakuja akusukume, akusukume akufikisha mwisho, hata kama atakupiga teke, tulia. Kauka, kula ngumu. Bwana asifiwe. Wengine unakaa tu roho iko juu juu, hata wengine unaulizwa nitakwazwa lini? Nitakwazwa lini? Nitaumizwa lini nitoke? Niwaonyeshe hiyo kanisa sio kanisa peke yake. Shauri yako, una shida. Una shida. Sukumo lakini useme sasa hii masaa nilipeana gani? Sukumo lakini ukaukia hapo. Ruthi akamwambia mama, usinisihi niende. Usinisihi nikuache. Akamwambia in fact Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Haleluya. Akamwambia in fact watu wako watakuwa watu wangu. Pigia Yesu makofi.
Akamwambia, mahali utakufa hapo hapo nitazikwa. Ai, huyu msichana alikuwa na mistari. Wacha wasichana wa siku hizi. Wasichana wa siku gani? Hey! Sema hey! Ifanyike kama hiyo ilifanyika kwa Ruthi. Msichana atangojea kuambiwa ondoka uende kwenu tafadhali, kwa sababu kijana atakufa. Atafunga virago hata bila ya kuambiwa. Ataacha yule mama akiwa na uchungu hata bila ya kuambiwa, kwa sababu hatuna kutulia kumngoja Bwana. Pigia Yesu makofi. Ruthu akamwambia, watu wako watakuwa watu wangu. In fact Mungu wako Mama Naomi atakuwa Mungu wangu. In fact mama, wewe pale utakufa, hapo hapo ndipo nitakufa pia, tuzikwe sote. Akawa na maono, akawa na maono. Mama akakosa la kusema. Hivyo ndivyo unatakana usimame kwa Mungu, umwambie Bwana, mimi hata nikikwazwa nitakutumikia tu hivyo hivyo. Mimi Bwana, hata nikidharauliwa sina pesa, nitakutumikia hapo hapo nikiwa masikini. Bwana, hata kama nikifanywa nini, sitaondoka katika uwepo wako. Bwana asifiwe. Sitaondoka katika uwepo wako. Uweponi mwako Bwana nitatulia hapo hapo. Nitatulia hapo hapo mpaka nikuone. Bwana asifiwe. Ya karibu na kwake ama karibu na pale alikuwa anaishi. Lakini alipofika karibia, watu wa kwao, soma maandiko, watu wa kwao wakamtazama ni Naomi yule, wakashongele. Unaweza kaa miaka 10 uende, wakaanza kustuka, yule ni mama Naomi. Ila Naomi usijali, Bwana atakutetea. Wakambeba wakampeleka kwake. Pigia Yesu makofi. Hakuna si hapo hapo. Haujui Mungu anaweza kuja akakufanyia nini. Msichana alipoenda kwa Naomi, maandiko inasema msichana alitulia, alitulia, akatulia. Na msichana akawa anajipa shughuli. Mama anatoka anaenda kutafutia mama chakula. Kuta saa hii, we mama utakufa mwenyewe. Saa hii nitoke nikakutafutie chakula, sina mume hapa na wewe, ni mimi tu na wewe. Na in fact wewe hata watoto wale mume wangu walienda, nikutafutie chakula, utaenjoy mwenyewe. Msichana anatoka anaenda anatafutia mama chakula. Akienda akipewa chakula mahali anaenda kutafuta kazi, anahakikisha ameficha kachakula. Kama amekula ameshiba, anatafuta kitu anawekea mama kachakula kake, ndiye akirudi amwambie mama, nimetoka kutafuta kazi na nimepa. Na in fact alipata kibali kwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu ya Elimeleki aliyekuwa anaitwa Boaz, Ruth akapata kibali kwake. Akapata kibali kwa huyo ndugu ya mume wake. Yaani ni wanaukoo hivyo. Akapata kibali. Akapata kibali. Yule Ruth akaangukia kuolewa kwa familia ya kitajiri. Yaani na mtu tajiri sana. Aliolewa ama kuolewa? Si tuongee, aliolewa kuolewa? Orpa aliolewa kuolewa? Hatujui. Si ni sawa? Huenda ikawa kuolewa na hakuwahi kupata mume kwa sababu ya kichwa yake ngumu, kwa sababu ya kukosa kutulia. Kwa hivyo wewe tulia hapo hapo na Bwana anakujua, Bwana anakuelewa. Simama kwa miguu yako. Ambia mtu hivyo ndivyo ibada imeisha. Muulize umeshika nini? Uliza haraka ama nitembeze microphone. Umeshika nini? Umeshika nini?
Tulia hapo hapo. Wewe acha mchezo. Unatupa kazi kila siku. Hey, hello dada. Hello. Unaendeleaje dada? Naendelea vizuri. Aki umepotea. Aki si ukuje kanisani. Jamani, si kanisani unakuja kuomba Mungu. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Pia mtu tulia hapo hapo. Hapo hapo ndio utatulia, Bwana akukute hapo hapo. Alafu akikukuta hapo hapo, kama vile aliinua Ruthi akampa kibali kwa mume tajiri sana, akupe kibali kwa Mungu. Ambia mtu upewe kibali kwa Mungu. Naenda kusema may the grace. Tumemaliza ibada. Inua mikono yako nikutamke baraka. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayepeana nafasi ya pili. Hata ulimpea Naomi nafasi ya pili Bwana, aliporudi katika nchi yake pamoja na msichana wake Ruthi wakapata kibali. Na sisi Bwana pia tupe nafasi ya pili. Tupe nafasi ya kukutambua. Tupe nafasi ya kutulia pale umetuweka. Kwa maana wewe ni Mungu na wewe ni mwaminifu sana. Inuliwa na upewe sifa ni kwa ajili ya yeyote ambaye ameingia katika nyumba hii. Ni ya kwamba hatatoka jinsi alivyoingia, bali utatoka ukiwa umemjaza Roho wako Mtakatifu na ukiwa umempa neema ya kutulia mahali popote umemweka katika jina la Yesu. Inuliwa na sifa, pewa sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. May the grace of our Lord Jesus Christ, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Wageni wetu wale wametutembelea, basi ukitaka kumuona mchungaji utamuona pale kwa ofisi yake. Wale tulikuwa tunahitaji maombi, tutaomba kule mkutano.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Tumshangilia Yesu kwa ajili ya mama kutuletea neno la Mungu. Glory to God. Ambia jirani tulia hapo hapo. Hata kwa ndoa fanya nini? Tulia. Si mzee akiwa na pesa mko sawa. Kazi ikisumbuka pie. Watu hawana nini? Utulivu. Kama niko nazo tucheke. Zikipungua pia tufanye nini? Tucheke. Haleluya. Si nikiwa nazo tunacheka, zikipungua tunalia. Ya nini? Ambia jirani tulia hapo hapo. Na hawa wandugu usiwaone hivi, leo naweza kuwa sina kakitu, lakini kesho kutwa utanionea kwa view sasa. Kuna msichana nilikuwa ni muoe, sijawahi waambia hiyo. Nilikuwa nimechapa, sema kuchapa. Na unajua kuna wale watu wa kuangalia mtu na macho ya leo, hawana macho ya nini? Ya kesho na kesho kutwa. Ambia jirani tumia macho ya kesho na kesho kutwa. Naweza kuwa leo natembea sina kiatu, lakini kesho unaweza kukosa kiatu hapa, lakini niwe na kiatu hapa. Hapa niwe nina nini? Kiatu, lakini hapa sina nini? Lakini ninaanza. Sasa msichana huyu alikuwa anaitwa Grace. Si Grace yule. Huyu Grace ameokoka juzi, ni mtoto huyu. Wakati huo Grace nafikiria alikuwa hajazaliwa. Msichana huyu alinifanyisha kazi nyingi, alifanya mpaka niende kanisani. Sijaokoka, nikaenda nikainua mkono mwanzo. Watu walipoitwa kuokoka ndio aone nimeokoka. Hivyo hivyo akanikataa. Sasa siku moja tulikutana wakati naanza maisha, nimechapa, nimetoka gorila, nimefunga. Tukapatana feri pale, mahali watu wanaingilia kiingilio waingilie feri. Akaniambia, "Hey Joseph." Joseph, ananiita Joseph. "Hey Joseph, hata afadhali huku nioa. Tungekuwa tunateseka hivi, umechapa." Unajua kuna watu hata hawajui kuongea bwana. Wanakumaliza kabisa kabisa. Akaniambia, "Ai, ai, ai, hii mateso tungeweza mateso hii.
Afadhali huku nioa. Rafiki yangu nikanyamaza. Akanifuata tena nyuma. Ah, uongei. Uongei. Hizo nimetoka gorilla nimefunga siku sijui tatu. Haya. Sikiza mtu wa Mungu. Ambia jirani juzi juzi. Nikampita mahali na gari nikapiga honi pipi pipi. Ambia mtu usiwe hivi hivi, usione watu tu hivi leo. Wengine tunatengenezwa, tutakuja tuwe watu wa maana. Haleluya. Na alinisumbua huyo msichana. Nilitumia mistari yote. Yeah? Mistari yote nili. Lakini ikawa hivyo. Ambia jirani usidharau watu leo. Kuna leo na nini? Usidharau watu, hata kama unaona leo hana kitu, mheshimu. Kesho anaweza kuwa msaada kwako. Si Mungu alibariki neno lake. Amen. Basi Mungu, haya mjiandae haraka tumalize hiyo tukikimbia. Na leo naona gari zimepakiwa kama ngapi? Tatu uwanjani. Inakujanga moja ama mbili. Na watu wao wako na magari hapa. Siku moja muje na zote. Mpaki one, mpaka paki. Hao watu wakileta gari zao zote hapa. Siku moja mkasirike mkuje na zote. Mungu awabariki na watende mema. Haya, kuna kitu kinaenda kufanyika kabla tukimaliza haya maombi kwa ajili ya dedication ama hamkuja dedication. Haya, tusonge basi na mzee wako, manake naona mko nyote wawili. Sasa hatutachukua kikapu, tunataka tuweke record. Nimeona kuna watu hawataki kusaidia wenzao wakiwa na hali ngumu. Hapa Lucas utaandika 200 200 ile unapewa hapo. Hapa ni nani? Grace yuko wapi? Watu wa hiyo komiti njoo hapa kwa hii row. Kila mtu akupe 200, yule atakupa kidogo akupe 100, lakini ni 200. Hapa ni nani? Ni wewe. Ngojeni tufanye dedication ya mtoto huyo mwanzo, na Mungu akubariki. Tafadhali usiwe unabaki husika kwa mambo ya watu. Guza maisha ya watu. Hala, congratulations. Bwana asifiwe. Amina. Anaitwa nani huyu? Eh? Melda na Hilda. Mama ni Melda, mtoto ni Hilda. Alafu mwingine